Klabu ya Manchester United ndio klabu yenye thamani kubwa zaidi katika ligi ya Premier kulingana na orodha iliyotolewa na tovuti ya biashara ya Forbes. United yenye thamani ya dola bilioni 6 za Kimarekani, zaidi ya shilingi trilioni 14 za Kitanzania, ni ya pili kwenye orodha nyuma ya Real Madrid ya Uhispania yenye utajiri wa dola bilioni 6.07. Hii ni mara ya kwanza kwa klabu kuwa juu zaidi ya bilioni 6 za Kimarekani, huku Liverpool, Chelsea, Tottenham Hotspur na Arsenal wakitajwa kuingia kwenye kumi bora. Thamani ya Forbes kwa Manchester United imeongezeka kwa asilimia 30 tangu mwaka jana. Tangu Forbes waanze kuchapisha orodha ya timu zenye thamani kubwa zaidi za kandanda duniani kwa mwaka 2004, ni Real Madrid na Manchester United pekee ndio zimeorodheshwa katika tano bora kila mwaka. Sasa zifuatazo ni timu 10 bora ambazo zina kiwango kikubwa cha kifedha duniani. Namba 1 anashikilia Real Madrid akiwa na utajiri wa dola bilioni 6.07, huku namba 2 akiwa anashikilia Manchester United akiwa na utajiri wa dola bilioni 6, huku namba 3 akishikilia Barcelona akiwa na utajiri wa dola bilioni 5.51, huku Liverpool akikamata nafasi ya 4 akiwa na utajiri wa dola bilioni 5.29, huku Manchester City akikamata nafasi ya 5 akiwa na utajiri wa dola bilioni 4.99, huku namba 6 ikikamatwa na Bayern Munich ikiwa na utajiri wa dola bilioni 4.86, huku namba 7 akikamata Paris Saint-Germain PSG ikiwa na utajiri wa dola bilioni 4.21. Chelsea akikamata nafasi ya 8 ikiwa na utajiri wa dola bilioni 3.1, huku Tottenham Hotspur akikamata nafasi ya 9 kwa utajiri wa dola bilioni 2.8, huku nafasi ya 10 ikikamatwa na Arsenal the Gunners kwa utajiri wa dola bilioni 2.26. Unaweza kusogea kwenye mitandao yetu ya kijamii alafu kaniambia timu yako katika namba 1 mpaka namba 10 imeshika namba gani? Lakini pia sio mbaya ukiniambia, je, namba 1 hadi namba 10 ambazo zimeorodhesha klabu zenye thamani kubwa duniani, unafikiri ingekuwa kwa Tanzania namba 1 ingekamatwa na nani? Kwa haya na mengineyo mengi, usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika YouTube channel yetu ya Man Media.